Guys, hey, sikuwa nimepatana na hii clip. Anyways, welcome back again to this channel. If you're new here, like the video, subscribe and turn on the notification bell so that anytime I get to post a video, YouTube will notify you. Returning subscriber, thank you so much for the support and the love. And if you're not subscriber, of course, welcome and feel at home. This is home of positivity and good vibes. Yo, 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 guys, we kumbe mambo huku kwa ground si the same. Yo, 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 vile nilikuwa natarajia, hapana. Wamama, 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 all the time tutashindanga tu kusema tu wamama, wamama. What's wrong with you guys? What's wrong with you ladies? Yani mliamua huyu msichana mtampea any peace of mind. Yani mlisema that huyu msichana mta make sure mmemleta chini. But before mseme that mtamleta chini, let me tell you, hamtaweza. Hamtaweza kabisa. So kuna hii clip ambayo nimewatch. By the way, you guys, watu wengi hushinda kuniambia that I should attach the clips hapo nikinini kwa like evidence. But guys, what you have to do is trust me. Time ya kuweka clips itafika na nitakuwa na watachia clip hapo. At least mnaona, but trust me, mi nikisema kitu inakuanga kitu legit na kitu nimeona, si kitu tu, si rumors. So guys, kuna hii clip ambayo nimeisikia na from TikTok, and this lady was like, alimention ati wale watu ambao wanataka kumaliza Dem wa Facebook, but for sure ukifuatia hizo accounts zenye amemention, these people are genuine people, positive people and very real supporters wa Dem wa Facebook, and mi nawajua. So this person was like, yo, fulani na fulani, fulani na fulani, endeleeni tu kufanya hivyo mnafanya, cause mliamua sijui mnataka kumaliza Dem wa Facebook, malizeni tu kabisa, and akamention hizo accounts. No, surely ukijaribu kuangalia hizo accounts, ni accounts ziko real, ni accounts ziko positive about kusupport Dem wa Facebook. Hapo hakuna kitu mbaya hapo. But nimekuja kurealize au watu wenye wanasema watu wanataka kumaliza Dem wa Facebook ndio shida, au ni wale watu wako na agenda. Aim yao ni ku make sure wametoa wale masupporters, wale ma close friends wa Dem wa Facebook wenye wako around yeye, wenye wanaongea positivity, wenye wanaambia watu wamsupport. Wanataka ku make sure kwanza wamemalizana na hao na sasa wabaki na yeye peke yake Dem wa Facebook. So wakiwa peke yake watamweza haraka. But let me tell you, hatubanduki. We are here and we are very very strong. Guys, si rahisi by the way. If mnadhani ataisha, some weeks back ama days back or months, kuna mtu ambaye alisema that tupe huyu msichana like miezi tu atakuja hapa na paybill. But hiyo paybill mmeiona? Mmeiona? Hamjaiona. But msichana wetu bado anaenda business trips Dubai na bado mingi zinakuja. Yeah, let's just wait. Au wenye mnasema that anamalizwa, kumbe nyinyi ndo chanzo cha hizi negativity ambazo zinaendea sana kwa mitandao. Nyinyi ndo watu unapata mtu ametengeneza like 20 pseudo accounts, ndio aanze kuinsinuate, akienda huko akiinsinuate watu vile wanafaa sijui wafanye nini na account ya Dem wa Facebook sijui nini, watu wanadhani that ati nicheke tu. Anyways, ati sasa watu wameanza kudhani that hizi YouTube accounts mbili za Dem wa Facebook ndo zinafanya sijui afanye nini nini nini. But guys, let me tell you, vitu inalipa sana huyo msichana ni brands. Ni deals gani ngapi huyu msichana amesign? Ni deals ngapi huyu msichana amesign? Hata kuhesabu tuliacha kuhesabu, cause ni kila saa kwa hapa kwa hapa kwa hapa. Dubai si amerudi mara ya pili, business trip again. Na tuliona pia amevisit Zamzam Electronics kule Dubai. We don't know, maybe ni another deal, hatujui cause hata haja reveal. Tuliona tu ameenda ametembelea Zamzam Electronics, amekuwa gifted na iPad and that's all. Hatujajua what next, but nyinyi endeleeni tu kusema ati sisi ndo tukianza kuongea Tukianza kuongea positive about Dem wa Facebook or tukianza kuambia watu wa keep kuwa support yeye na Obinna, you people mnaanza kusema sisi ndo tunataka kummaliza. You keep on saying that, but tunajua chenye tunafanya. Nimekuja kurealize na wamama haki ni mnatakanga. But guys, nimekuja kujua kitu moja, kitu inasinya watu sana. You remember kuna time Obinna said that after ile time alianza kusaidia Dem wa Facebook na au macelebs, na pia watu pale walikuwa wanakuja kwa DM yake kumwambia achane kusaidia Dem wa Facebook. After kufanya hivyo wakaona Obinna aski, wakaenda kwa Dem wa Facebook wakashindwa. So hiyo ni kitu inawaumanga sana sana. And another thing, wanaonanga this girl is very young, na zile pesa ako nazo ama zile vitu ambazo anazifanya hata age hawajafika pale, na wao wako 30, 40. So hiyo kitu haiwafurahishi. That's why unaona mtu na watu wameenda to an extent that wameshaanza kuform WhatsApp groups, yani ku make sure wamemaliza huyu msichana, but aishi. Mlisema atakuja na pay bill. How many months ambazo zimepita now, and she is still strong, she is still, yani anapanda juu kila siku kila siku. Tell me, pay bill iko wapi? Ashaikuja? Hajawahi kuja. Na kwanza inakuuma ni kama atakuletea hiyo pay bill. Pay bill hauwezi lazimisha uchange, if hutaki hutaki. So hata akikuja nayo sisi watu wake tutachanga. So kama bado unakuanga tu kwa ile maombi ya siku moja ataanguka, no, you change, yeah, sahau, just forget about it, guys. So let me know what you think down in the comment section. I do think these people wenye wanashinda kuambia watu wenye wanaongea positive ndo wanamaliza huyu msichana, they are the real real haters. Na wale watu sasa wana fight Dem wa Facebook kabisa. For me ni kweli, for me ni kweli, kwa huwezi kuja kuambia mtu ako positive about someone ati ni yeye anamharibu ama ni yeye anataka kummaliza. Anyways, let me know what you think down in the comment section and let's meet on our next video, guys. I love you and keep on supporting me. I appreciate you so, so much and may God bless you all. Bye.